أشهد أن عليا ولي الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله المظلومين وعلى أصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يقول الله سبحانه وتعالى أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. صدق الله العلي العظيم. Mashekhe wangu mlioko nyuma yangu au ubavuni mwangu, marafiki zangu na wanafunzi wenzangu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tumekusanyika mahala patukufu kwa kumuenzi na kumkumbuka na kumhuisha mtu mtukufu. Mimi katika uchache wa ufahamu wangu kuhusu Nana Fatima, naweza nikasema ni kiumbe ambacho kwamba hakijapatikaniwa katika ulimwengu. Najua labda nashtua watu nikizungumza maneno kama haya, na nitajaribu kuyathibitisha haya ambayo nayazungumza. Na kwa uzuri ni kwamba mimi ndio natangulia kuzungumza, ni kama ambaye namfagilia barabara yule atakayekuja baada yangu mimi. Na kwa heshima na taadhim nitamruhusu yale nitakayoteleza katika kumzungumza mkubwa huyu aje anirekebishe, kwa sababu ni mkubwa ambaye kwamba ulimwengu mzima leo wanamzungumza. Bila shaka kuna makubwa ambayo kwamba yeye amekuja nayo na ana mchango mkubwa katika dini yetu na ana mchango mkubwa katika maisha yetu. Nana Fatima alayha salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuja kipindi ambacho kwamba kulikuwa ni lazima aje. Alikuja kipindi ambacho kwamba wanadamu ulikuwa hautambulikani, kwa sababu katika wanawake bora ulimwenguni, kuanzia ulimwengu uanze mpaka utakapokwisha, wanawake bora ni wanne peke yake. Mwanamke wa kwanza ni mke wa Firaun. Mwanamke wa nani? Wa Firaun. Kwa sababu kwenye Qur'ani hakuitwa zaujo Firaun, ameitwa imraat. So katika ile heshima huwezi kumuita mke, kwa sababu lugha ya kikwetu mke ni yule aliolewa kisheria. So imraatu Firaun, sema ni mwanamke wa nani? Wa Firaun. Bahthi yake ni kubwa nayo. Mwanamke wa pili bora Ni mamake nani? Nabii Allah Isa alayhi salam, Mama Maryam. Mwanamke wa tatu na wa nne ni mtu na mwanawe, ni mtu na mwanawe, na wote wawili hawa wamepatikaniwa katika ummati wetu huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye ni Khadija ummul mu'minina wal mu'minat, na mwanawe Fatimatu Zahra alayha salam sayyidatan nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hatuna haja kuwazungumza watatu wa nyuma, kwa sababu leo ni mnasaba wake, tuzungumze kuhusu yeye, kwa nini amekuwa bora, na katika sifa yake aliyowekewa nayo ni sayyidatan nisa'il alamina, ni bibi wa ulimwengu wote. Kwa hivyo yeye amechukua sharaf ya ubora ya wanawake katika ulimwengu wote. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema yeye amewashinda mpaka mke wa Firaun, mwanamke wa Firaun. Yeye amemshinda mamake Isa, yeye amemshinda mama yake Khadija ambaye mamake yeye amemshinda. Ndio maana akapewa hii lakab ya Sayyidatan Nisa'il Alamina, ulimwengu wote yeye ndio yuko juu kabisa. Kwa hivyo nikizungumza kwamba ni shakhsia ambayo kwamba ni kubwa ulimwenguni, nadhani ya kwanza itakuwa ni hii, ambao wote hawakupewa lakabu hii. Na Khadija hakupewa hii, mke wa Firaun, mwanamke wa Firaun hakupewa lakabu hii, mama Isa pia hakupewa lakabu hii. Aliopewa lakabu hii ni huyu mwanamke mdogo katika umri alioishi miaka, wenyewe wana tarehe wasema kama ameishi sana miaka 19, kama ameishi sana, lakini wingi wamempa kuanzia miaka 18 na 17, muda mfupi sana. Lakini si huja muda mfupi, ni katika ule muda mfupi alioishi ni makubwa gani aliyoyafanya. Usijifakhiri na kuishi miaka mingi, jifakhiri katika hayo miaka umefanya nini. Unaweza kubahatikiwa ukaishi miaka 60, 70, 80, lakini ulioyafanya yakawa ni sawa na mtu alioishi siku moja duniani. Uliokwenda wewe ukaenda na yako pia kafanya nini? Yakasahulika. Lakini Nana Fatima ameishi muda mdogo sana, yale aliyoyaacha yakawa ni makubwa mpaka leo yakumbukwa. Huyu mwanamke mtukufu, twajua katika changamoto kubwa sana wakati wa Mtume ilikuwa ni changamoto ya mtu kuzaa mwanamke. Kizaa mwanamke, wewe waonekaniwa huna faida yoyote katika dunia. Ikafika pahali mpaka watu wakizaa, wanawake wakizaa, wale mabwana hawaendi kwanza kuangalia kunzaliwa nani, huuliza mke wangu leo anza nani leo? Akiambiwa anza mwanamume, ndo hutoka na furaha na kujifurisha na kujibasha shasha na kujifanya yeye ndio nani amefaulu, kwa sababu ampata nani? Mtoto wa kiume. Lakini nasema akizaliwa mtoto wa kike, yule mume hujifita, akatafuta pahali pa kukimbia kwenye jamii asionekaniwe, mpaka yule mtoto aliozaliwa mwanamke akatafutiwa sehemu akazikwa. Yani ikawa ni ishu kusahulika. Hiyo ndio ilikuwa ni hali kuu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nana Fatima akawa ni hujja, Nana Fatima akawa ni jawabu kwa wakati ule, na nitakuja kuizungumza mbele hatari ambayo iko, ambayo sisi leo tuishi nayo Sisi hulaani vitendo vya kijahilia, lakini nimekuja kugundua katika kufanya hii bahthi yangu kuna baadhi ya mambo za kifikra twaishi nazo sahihi ambazo ni za kijahilia, na nitakuja kuzitaja takriban fikra tatu. Kwanza nataka kuzungumza na Fatima kwa mujibu wa Qur'an. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweza kubahtikiwa kupata watoto, tunajua kwamba Mtume alikuwa na watoto saba. Siko kwenye bahthi kwamba katika hawa saba walikuwa baadhi ni wake ama si wake. Hii bahthi kubwa yani, japokuwa pia naweza nikazungumza haina pia umuhimu wowote, akawa na saba, akawa na 10, akawa ni wake si wake, ni bahthi ambayo kwamba yani haikutiwe peponi wala haikutiwe wapi motoni. Lakini tu pahali ambapo nataka ni kwamba Mtume alibahtikiwa kupata watoto wa kiume. Wengine wanasema walikuwa ni watatu, wengine wanasema walikuwa ni wawili, lakini katika kubahtikiwa kupata watoto wa kiume hakubahtikiwa kupata kuishi wale watoto Qasim, Abdallah na Ibrahim. Hawa walizaliwa wakafa, bado wao nani ni wadogo. Ile hali iliyokuwa pale Maka kwamba mtume huyu alikuja na Uislamu anzaa watoto wa kiume na wote wakafa, lakini kwa upande wa watoto wa kike wambakia. Mnaona ile hali vilivyo, Vile ilivyoanza mwanzo kwamba ilikuwa ni situation, ukizaa mtoto wa kiume wewe huwa na sifa, ukizaa mtoto wa kike uonekana ni mtu. Kwa hivyo mtume pia aliipata hii situation, ikawa akipita njiani mtume katika hali zake za kawaida za kimaisha, kutoka msikitini kwenda nyumbani, kwenda wapi, kwenda masokoni, ikawa kuna maneno hutupiwa na wale waliomzunguka yeye kwamba huyu ni abtar. Abtar ni tusi la Kiarabu linalomaanisha wewe huna mtu atakaye kukurithi katika maisha yako na juhudi zako, na kwamba huna watoto wa kiume ambao najaribu kuifungua maana yake yani, na huna watoto wa kiume ambao kwamba watakaokuja kukuendeleza kizazi chako. Kwa hivyo wewe kizazi chako ni cha mkato. Kwa hivyo habari zako wewe kwisha. Ndio maana abtar. Kwa hivyo sijui hii dini yako uliokuja nayo, ukishakwenda wewe hatujui nani atakayepeleka. Hatujui hii nasaba yako uliokuja nayo itakuwa story sahau. Kwa hivyo huwa al-abtar, kama kila kipita njia mpaka moja nimeinukuu katika sababu nuzuli ya kushuka hii aya, hii sura, ni kwamba alipita pahali karibu na msikiti akampata bwana mmoja aitwa Sa'il, Asi ibn Sa'il. Basi akawa azungumza naye pale, na bwana mtume akazungumza akazungumza akazungumza, wakamalizana wakaachana. Walivyoachana kukawa kuna baadhi wankaa pambizoni mwa nyumba, wakamuuliza yule bwana, ulikuwa wazungumza na nani? Sikia jawabu lililotoka, ilikuwa nikizungumza na Abtar. Kwa nikizungumza na Abtar. Subhanallah, ile hali ilivyokuwa iko. Basi hapo ndio ikashuka hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupatia Kauthar.
Bahthi nyingine kubwa hii, na kwa sababu ya muda sitaki kuizungumza sana, kwa sababu nisiwachokeshe, na kuna faida nyingi ambazo nyuma zaja baada yangu mimi, lakini nimependa kuchukua tu baadhi ya mwanachuoni mmoja mkubwa wa Kisunni maarufu Fakhrur Razi, nimependa kunukuu maneno yake ambayo huenda yakatupatia faida. Kauthar imekuwa ina tafsiri nyingi sana, na miongoni mwa tafsiri nimekuja kugundua ni watu kukimbia kuitafsiri Kauthar kwa maana ya uhakika. Fikra za Kibanu Umayya zimeweza kupenya mpaka katika kutafsiri sura na hizi aya. Tukijua sababu nuzuli ya hii sura ni nini? Ni mtume kuitwa nani? Abtar. Leo wanazuoni wameweza kuja kuitafsiri Kauthar ina maana ya mto wa peponi. Yani kuna mto uko wapi? Peponi. Yani Mwenyezi Mungu amwambia hakika yetu sisi tumekupatia mto wa nini? Wa Kauthar. Uko wapi? Peponi. Sasa swali ni moja, kuna mwingililiano gani baina ya mto wa peponi na sababu nuzuli ya kushuka hii aya, hii sura? Hawa wakuita wewe ni abtar, wewe mambo yako shakwisha, alafu Mungu amwambie mimi nakupatia mto uko wapi? Peponi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wengine wakaja wakatafsiri maana ya Kauthar ni khairun kathiratun, ni khairi nyingi. Yani wewe usijali bwana, madamu hawa wakuita abtar, sisi tukupatia khairi nyingi. Wengine wakafika mpaka pahali wakasema bwana, hii sura bwana ya inshuka katika masala ya Eidul Adha, mambo ya Idi ya kuchinja ile. Mungu angupatia mto, basi swali na utinde, si ndio? Si siku ya Idi mwanzo mtu huswali alafu akatinda. Kwa hivyo hii sura inshuka ni masala ya nini? Ya Idi. Pia swali hilo, kuna mwingiliano gani baina ya abtar mtume kutusiwa na baina ya salatul Eid? Katika Fakhrur Razi asema amenukuu rai takriban 15, takriban 10, na zote ziko different, lakini yeye Fakhrur Razi akaweza kutoka na fikra moja tu akaikubali, ambayo tutaisoma baadaye. Fikra ni fikra gani ambayo kwamba yeye Fakhrur Razi mwanachuoni mkubwa wa Kisunni, hiyo fikra ameikubali na akainukuu katika kitabu chake. Wanazuoni wa Kishia wamekubaliana ya kwamba hii Kauthar aliyelengwa hapa ni Nana Fatima alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kwa sababu hao wankuita wewe abtar kwamba kizazi chako hakitoendelea, kwamba risala yako hakutakuwa kuna mtu atakayefanya nini, atakayeiendeleza. Waambie sisi tushakupa Fatima, yani kwa maana Fatima ndiye atakayepeleka kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume. Fatima ndiye atakayepeleka risala ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inna a'tainakal kauthar. Na kawaida ukipata kheri, kawaida hata ni sunna pia ya Uislamu, ukipata kheri faswali, piga raka mbili bwana. Na ni sunna ukipata kheri ukipiga raka mbili kama una uwezo, wanhar, gawanya nyama, si sadaka. Alafu mwisho wa nini? Inna shani'aka, wao ndio abtar, sio wewe. Wao ndio nani? Wao ndio hawatokuwa na risala zao zikiendelea.
Wao ndo watakuwa vizazi vao haviendelei. Wewe vako vaendelea, risala yako itaendelea wewe kupitia nani? Fatima Zahra alayha salam. Umeona picha ilivyokuja kuja katika ulimwengu, alikuwa ni ankuja mahali muhimu sana iliyohitajika. Sasa ni nukuu kauli ya Fakhru Razi katika kuitilia nguvu hii kadhia. Fakhru Razi asema fi isti'radhihi litafasir ma'na al-Kawthar yaqulu qawlu thalith al-Kawthar auladu, yani hizi ni zile kauli alizozinukuu yeye Fakhru Razi. Kwanza azinukuu zile kauli, alafu akasema inna hadhihi suratu innama nuzilat raddan ala man abahu alayhi salam, kwamba hii sura imeshuka ni kuwajibu wale waliokuwa wakimpatia aibu nani? Mtume, yani walikuwa wakimfanya istizai Mtume. Kwa hivyo hii sura inshuka, lengo na madhumuni ni kuwajibu wale waliokuwa wakifanya nini? Wakimtusi nani? Bwana Mtume, biadamil auladi, kwa kukosekaniwa watoto wa kiume. Fandhur, sikiza maneno ya Fakhru Razi hayo, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kisunni. Fandhur kam qutil min ahli baiti thumma alalam mumtali'u minhum, sema angalia katika miujiza namna walivyouliwa ahlul bait. Hata vile vita vya Karbala, lengo na madhumuni ni hiyo, ni kukimaliza kizazi cha Mtume kisije kabisa. Fakhru anazungumza, angalia waliuliwa wangapi katika vita va Karbala, walivyouliwa kina Imam Ali, walivyouliwa kina Jafaru Tayyar, walivyouliwa. Ilikuwa ile yote ni kukimaliza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ni wangapi waliouliwa? Walam yabqa min Bani Umayya, wala hakukubakia katika Bani Umayya fi dunya ahadan, katika hii dunia mtu yote. Hivi sasa hii watu waulizwe, tuonesheni kizazi cha Bani Umayya kiko wapi? Sikizeni, inna shani'aka huwa al-abtar. Sikizeni hapo sasa Fakhru Razi anavyozungumza, asema wao walikuwa mbinu yao ni kummaliza nani? Mtume katika kizazi na katika nini? Risala. Fakhru Razi asema kiko wapi leo kizazi cha Banu Umayya? Thumma undhur, kisha angalia, kam kana fihim min al-akbari min al-ulamai kalbaqir was-sadiq wal-Kadhim wal-Ridha wan-nafsu az-zakiyu wa amthalahum. Muhammad wa ali. Asema kisha leo angalia ulimwenguni namna kulivyotoka wanachuoni wakubwa, wasomi wakubwa kama nani? Kama al-Imamu al-Baqir, kama al-Imamu as-Sadiq, kama al-Imamu al-Kadhim, kama al-Imamu ar-Ridha, na zile nafsi ambazo kwamba za wafuata wao, nafsi tukufu kama zile nafsi za kina Ayatullah al-Imamu al-Khomeini, kama zile nafsi za kina Ayatullah al-Imamu al-Khamenei, kama zile nafsi za kina al-Imamu as-Sayyid Hassan Nasrullah. Zote zile nafsi zaki na amthaluhum, na sisi leo tuko hapa.
Wa ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili sasa, wantoa wanachuoni, wantoa nafsu zaki, wantoa wafuasi. Aleni namna watu wanavyokuja kuzipotosha hizi aya katika maana yake ya uhakika. Huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kisunni ambaye kwamba yazungumza maneno kama haya. Huyu ndio Fatima alayha salam kwa uchache katika kumzungumza katika sura ya Al-Kauthar. Ni mwanamke aliyekuja pahala muhimu sana, pahala ambapo kwamba Uislamu unamuhitaji. Uislamu unamuhitaji. Ndio katika mazungumzo yangu sana huzungumza. Hata jana nilikuwa na baadhi ya vikao na baadhi ya ndugu zangu tukizungumza, nilikuja nikawaambia kwamba kuna maneno naweza nikawaambia nyinyi, lakini mfanye subra, labda haya maneno niyamalize. Msipokuwa na subra, mweza mkanitukana hapa au mweza mkanichukia. Tunkubaliana kwamba mtanisikiza mpaka mwisho. Nataka kuzungumza kitu kuhusu huyu Fatima, kwamba huyu Fatima kuna baadhi ya mambo ameshinda mpaka mitume. Unajua hii ni hafla yetu sasa, hakuna takia,
طيب،
ni tuyazungumze tu mambo saraha, na kuna swala la fatakia. Tukizungumza kwa Fatima, kuna baadhi ya mambo, si mambo yote, kuna baadhi ya mambo amewashinda mpaka baadhi ya nani? Ya mitume. Na ndio nikasema kwanza msiwe na haraka kunipinga, subiri mpaka mfanye nini? Mmalize. Basi kidogo walitulia wakanisikiza. Nikauliza, babake mtume ni nani? Ni Abdullah. Je, Abdullah alikuwa ni mtume? Kwa hivyo babake mtume hakuwa mtume. Alikuwa ni mtu mu'min, lakini hakuwa mtume. Mamake mtume ni nani? Ni Amina binti Wahab. So hakuwa pia nani katika wale wanawake bora? Hayuko. Wanawake bora sio sisi tuliwataja wale. Yeye hayuko. Lakini yeye ni katika mu'minati, so katika wale wanawake bora pia. Waingia katika ile orodha ya wale wanawake mu'minati wale. Mamake mtume waingia ndani. Lakini waingia katika ile orodha ya watu wanne? Haingii. Fatima babake ni nani? Mtume. Mamake ni nani? Ni katika wanawake. Sasa je, nikisema Fatima amemshinda mtume kwa nasaba?
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala. Tukisema Fatima amemshinda paka mtume babake kwa nasaba, kwa sababu yuweza mwambie mtume kwamba hebu kaa chini na wewe leo tujaribu kufanya nini? Kuchapana leo. Hana mbie mimi nimebahatikiwa kukupata wewe. Wewe ni mtume. Wewe ulipata mtume babako. Yaani zile mazungumzo yani. Na hapa tulipo sisi hapa, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempatia nini? Sharafu yake. Inaweza kuwa dokta amemshinda Akbar kwa mambo fulani. Inawezekana? Na Akbar akawa amemshinda dokta kwa mambo fulani. Lakini ndio yamaanisha kwamba dokta ndio mwanachuoni hapa. Leo katika serikali ya Kenya hakuna mtu aliyokuwa na elimu kumshinda Ruto. Watu wa Kenya wote hawa, wafuasi wa Kenya ama wa Kenya, hakuna watu ambao kwamba wana madigrii, wana elimu kushinda Ruto. Kwa hivyo yamaanisha kwamba wao ni marais. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Watu huzidiana, lakini kuzidiana haijamaanisha kwamba sharafu ile kubwa tumnyang'anye. Fatima hawezi kuwa mbora mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatima hawezi kuwa mbora mbele ya al-Imamu Ali alayhi salam. Hawezi kuwa. Fatima hawezi kuwa mbora mbele ya al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein. Hawezi kuwa mbora. Lakini yuwaweza akawatambia kwa upande fulani. Yuweza kumuuliza Hasan, babako hakuwa mtume wewe, babako mimi hakuwa mtume. Fatima nasaba yake ni tukufu, babake ni mtume, mamake ni katika nani? Wanawake bora.
Fatima bwanake alomuoa nani? Waswi. Waswi ambaye kwamba amechaguliwa kutoka mbinguni ndo alomuoa yeye. Kwa hivyo mume wake pia ni nani? Imamu. Baba mtume, mama tukufu, bwana imamu. Na vilivyozaliwa
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Vilivyozaliwa maimamu na maimamu na maimamu mpaka al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kwa hivyo nilivyozungumza mwanzo kwamba sijaona kiumbe kilichoumbwa katika hii dunia kilichokusanya sifa mbalimbali kama Fatima, naweza nikatoa changamoto, nileteni. Babake ni mtume, mamake ni mwanamke bora, bwana yake ni imamu, wanawe ni maimamu, nileteni katika huu ulimwengu wote kuanzia Adam mpaka siku ya Kiyama.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Hakuna lulu inayong'aa. Ndio pale mtume aliposema kwamba huyu ni kipande cha ini langu. Alikuwa mtume yajua alichokizungumza nini. Mtume aliposema mwenye kumudhi huyu ameniudhi mimi, mtume alikuwa yajua kwa nini. Hapa ndiyo kila kitu mpaka mwisho. Katika zile hadithi ambazo niliwahi kuja kuzisoma, katika zile hadithi al-Qudsi, Mungu amwambia Bwana Mtume, lau kama si wewe nisingeumba ulimwengu, na kama si Ali nisingekuumba wewe Mtume. Alafu mwisho yamaliza, na kama si Fatima nyote nisingewaumba nyinyi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Hii hadithi ina maana gani? Hii hadithi ina maana Mtume, kama si wewe ulimwengu nisingeumba. Ulimwengu hauna faida ikiwa watu hawaabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo kama si mtume kuja kutufundisha namna ya kumwabudu Mungu, lengo la kuumbwa lingekuwa. Kwa hivyo kama si mtume ulimwengu sawa sawa. Kama si wewe Ali nisingemuumba hu mtume. Lazima kuwe kutakuja mtu ambaye kwamba hii risala ataishika baada ya mtume, wa illa itakuwa kazi yake ni habaan manthura. Lazima kuje mtu ambaye kwamba ataishika hii risala ya mtume ili kazi yake ya kufundisha watu isiende bure. Kwa hivyo kama si Ali, wewe ulikuwa unafanya nini kuja? Na kama si Fatima, nyote wawili nyinyi msingekuja. Ilikuwa lazima ulimwengu ubakie mpaka adhihiri al-Imamu al-Mahdi, na al-Imamu al-Mahdi lazima azaliwe, atoke katika kizazi cha nani? Cha Fatima az-Zahra alayha salam. Kwa hivyo kama si Fatima, wewe Ali, wewe Muhammad pia msingekuja. Fatima ndo lulu ya ulimwengu, Fatima ndo kiini cha ulimwengu, ambayo kwamba sisi ummati Muhammad tumbahtikiwa kupata watukufu kama hawa. Tumempata Mtume, tumempata Khadija na Fatima. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio ilikuwa ya kwanza nataka kuizungumza kwa upande wa kiakida. Lakini ile ya pili niliyozungumza kwamba tunataka kuzungumza, kuna baadhi za fikra ambazo kwamba tuishi nazo huenda zikavunja imani zetu, na tutilia nguvu na tutilia maji fikra za Kibanu Umayya na za ujahilia. Kama tulivyozungumza ya kwamba wale Makuraish walikuwa wana fikra gani? Fikra ya kumdhalilisha mtoto wa nani? Wa kike. Kwamba mtu akizaa mtoto wa kike hana faida yoyote.
Kwa hivyo ikaonekaniwa mtoto wa kike ni binadamu ambaye kwamba hana faida. Sasa njoo tuangalie leo sisi tuna fikra ngapi za kuhusu watoto wa kike sahihi ndani ya Uislamu. Leo sisi Waislamu tulikaa nyuma miaka mingapi ya kutowafundisha na kuwaelimisha watoto wa kike? Tulipata madhara mangapi leo sisi ya Waislamu kutowasomesha watoto wa kike? Zikawa ni fikra ambazo kwamba zimeingia mpaka katika majumba yetu kwamba mtoto anayefaa kusomeshwa ni nani? Wa kiume. Mtoto wa kike mwate wapi? Wakija wakishtuka wazee wetu zamani wakiwa na wajawazito wakienda hospitali, nani huwazalisha? Mijibara ya kiume. Kaza gani sabana hayo? Nyinyi mkana fikra watu wa kike wasisome wakiwa majumbani. Hii ni moja katika fikra za kutilia nguvu na kuendeleza fikra za nani? Za kijahilia. Mtume alipompata Fatima akaambiwa huyu ndiye atakayekuja kukuendeleza kizazi chako kwa upande wa kielimu, kwa upande Imam al-Husaini kwenda kujitoa muhanga Karbala, malezi yale shekhe. Yale kama si malezi asingetoka vile. Yale malezi hakuna kurejea nyuma. Tusitaki mambo miujiza miujiza kwamba ati mtu tu awe kijana awe mpaka awe mkubwa awe mwanachuoni. No, hakuna mambo kama hayo. Juhudi na nyumba, mtoto akazanishwe, asomeshwe, akija awekwe kwenye meza, fungua kitabu, unsoma wapi, waendeleaje? Mzazi toka, nenda shule, kafuatilizie, tuendeleaje? Sio suala kwamba ati mtoto atakuwa hakuna. Imam al-Husaini kutoka vile kujitoa muhanga kwa watu kidogo, malezi yale. Tusione vaelea, jua vimeundwa na mwanamke. Na ziko mpaka riwaya baadhi katika baadhi ya wale watoto wa Mama Ali kwa mke mwingine walishindwa kulea kama nani? Kama Fatima. Kuna baadhi ya watoto wa Mama Ali kwenye vita walikuwa wakienda wakirejea nyuma. Mama Ali akamwangalia akamwambia, wewe si katika wale kutoka kwa nani? Kwa Fatima. Watoto wa Fatima waregee nyuma, wakitoka wametoka. Naona ile habari ndo Asghar aliyo kuzungumza hapo siku moja hapo kwamba tuangalieni pia tuwaoa wapi, sije tukaenda tukaoa katika familia za makhawafu, sije tukaenda tukaoa kwenye familia za mairungi, tukaoa kwenye familia ambazo kwamba hazina background ya elimu. Kawa kwenda kuoa pale, mtoto atakuwa tu kwa uwezo nani? Kwa uwezo wa Mungu. Hakuna mambo kama hayo kabisa. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa fikra za Kibani Umayya ya kwanza. Fikra ya pili, na hii ndio katika masikitiko makubwa sana tukizungumza tukisema kuna baadhi ya wanaojiita Waislamu ni Banu Umayya, hiyo hatujakosea. System ya Banu Umayya walikuwa wataka kumaliza nini? Kizazi cha Mtume, na ni system ya majahilia. Banu Umayya ni ujahilia. Leo hakuna Waislamu wanaosema hakuna masharifu. Ukisema masharifu hakuna, maana yake nini? Hakuna kizazi cha nani? Cha Mtume. Hakuna kizazi cha nani? Kwa hivyo wao wamekubali na fikra ya nini? Abtar. Wamekubali. Wao wamekubali fikra ya abtar bila kujifahamu, walivyochukuliwa yani kifikra kwamba masharifu hakuna bwana.
Nasaba yake bwana ilikatika na Qasim na Ibrahim na Abdullah. Pana maneno hayo ndo wao wakitafsiri hii inna a'tainaka al-kauthar ni sura inayozungumza nini? Mambo ya Eidul Adha, inayozungumza mambo ya kuna mto uko wapi? Uko peponi. Kweli kuna mto uko peponi kweli, iko riwaya, lakini sio mambo haya, sio sura hii. Sio sura hii, labda Sheikh Juma akija ataifungua vizuri. Kwa hivyo hizi ni fikra ambazo ndugu zetu waishi nazo, waziendeleza kumwita mtume nani ni abtar. Wanapoona mambo kama haya, wanapoona masharifu leo wako kina Sayyid Abdallah wako hapa, wao hukereka. Kizazi cha mtume kiko na chaendelea kwa mujibu wa aya inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Naona wakati wangu umefika na nimedaro hapa, na kama kuna pahali nimekosea basi ni udhaifu wangu, kwa sababu mimi pia ni katika wanafunzi bado nasoma kama nyinyi mnavyosoma, na kama nimepata si hodari wangu, labda ni vitu vinkuja, si vile vintoka wapi, ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.